Of course unajua usiku wa kuamkia leo pale Paris, Ufaransa, kuna jambo kubwa ambalo lilikuwa likitokea la kidunia kwa wale wapenzi wa football, ambapo mastaa mbalimbali wa football walitokea pale kwa ajili ya ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or. Of course unafahamu Messi ameendelea kuwa the GOAT kwa kuondoka na tuzo kwa mara ya 8 katika tuzo hizi za Ballon d'Or. Sasa in spite of all that, kwa tukupokea tuzo na vitu vingine, tumelitazama pia kwa upande wa fashion. Tunafahamu watu kama hao wachezaji wa mpira most of the time wanakuwaga sio watu wa kutupia sana, lakini this time around imekuwa ni different, kwa sababu zile aina ya suits. Tunafahamu watu ambao ni wachezaji wa mpira wamekuwaga most wananunuaga vitu vya gharama sana. Unaweza ukakuta labda anamiliki saa fulani vikali ya kinyamwezi ambaye ni ya gharama sana, sijui unanielewa. Sasa this time around wamekuja kuonyesha unyamwezi wao katika mavazi yao. So hii ni list ya wasanii ambao of course wametupia na wengine ambao mimi sijaona, wewe umewaona. Unaweza ukatuambia hapo chini pia mtu fulani alipendeza, alitupia kinoma noma katika ugaji wa tuzo hizi za Ballon d'Or. Moja kati ya watu ambao nimewaona of course ni hapa mtu mzima Rema, pia Kylian Mbappe pamoja na Jude pamoja na Vinicius Junior walivyotokea kwenye upande wa red carpet katika usiku wa tuzo za 67 za Ballon d'Or. Mbali na utoaji wa tuzo, mastaa waliohudhuria walikuwa na muonekano tofauti katika ulimwengu wa mitindo. Kuna ambao mastaa ambao tumeona wakivaa suti wanakuwepoje, lakini pia unyamwezi wa suti mbalimbali umeonekana pia pale katika red carpet ya Ballon d'Or. Sio, unanielewa? Sasa mimi nakuonyesha tu hapa ambao unaona kwenye screen yako, lakini pia unaweza ukatag hapo chini kutuambia pia bwana mtu fulani hamkumuona, lakini pia alitokezea vizuri kinoma noma katika ulimwengu wa fashion. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, tuangalie hapo alafu tupe comment yako. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Hii ni Bongo Plus TV.